In the National Super League, and now that ambitions zenu ni kubwa, because ambitions zenu si kukaa tu maintain the National Super League, ambitions zenu ni kukuja to the Kenya Premier League.
Yes.
Unajua Kenya Premier League is a whole different ball game.
Yeah.
So kuna any new things you are doing differently at Migori Youth as you continue trying to get that surge on to kufika Kenya Premier League?
Yeah, sisi by the way, our first priority ni kunurture talent na kupatia nafasi wale vijana wenye hawana uwezo ya kupeleka talent yao mbele, sana sana mashinani.
Yeah. Yeah. Yes.
Unajua huko mashinani hawana opportunity mingi kama Nairobi ama sehemu zingine.
Ukweli.
So lengo kubwa ni hiyo, but imefika wakati saa hii wa kupanda league.
Yeah. Yes.
Vijana wale tuko na hao 80% ni wa kutoka Migori na South Nyanza.
Yes.
Na quality ile tuko nayo sahii hapa ukiangalia, tuko ready kucheza Premier League.
Yeah.
Na pia tumekaa NSL muda mrefu, so niko na imani hata tukikuja KPL tuna uwezo ya kukaa hapa KPL.
Mmekaa NSL miaka ngapi?
Tumekaa 6 years now.
Oh, 6 years.
Yeah.
About time.
Tumekaa.
Yeah.
Na 2023 ilikuwa mwaka yenye karibu sana mpande.
Yeah.
Do you feel that kuna kitu yenye una feel haikufanyika vizuri saa hiyo, because they were in the playoffs against Moroni?
Oh.
Yeah.
And then what happened?
First leg tulitoka 0-0.
Tuli draw 0-0.
Yeah, alafu the second leg wakapoteza 2-0. Yeah, what was the difference?
Oh.
So I think we were not ready that time. Tumejaribu at least kufika hiyo number 3. But ukiangalia hiyo playoffs haikuwa ina favor teams za NSL. Ukiangalia hata statistics, teams zimepanda kutoka NSL through playoffs ni chache sana.
Ndio.
Because by the end of the day wewe umeprepare kucheza NSL, umesign players kulingana na hiyo level ya NSL.
Yeah.
Unaenda unacheza na team ilijiprepare kucheza KPL.
Yes. Yeah.
And that's why I think sahii tunashukuru FKF wametoa hiyo playoffs na itakuwa inasaidia
Yeah.
Sahii ukipanda unapanda.
teams za NSL hapa ni straight way.
Ukiwa 1 2 3 straight away.
So I think that was not our time.
Yeah.
Mungu ametupangia this time.
Yes.
Ni sisi kujituma. I think tukilose this time kupanda ni kama sisi wenyewe ndio
This
Amtaki.
hatutaki.
is your year.
Yeah.
Yeah, because ukiangalia all directions, dalili inaonyesha Mungu anatupanga.
This is your year. Yes. Yeah.
Tunashukuru Rais William Ruto ametupatia basi saa hii.
Yes. Yeah, niliona hiyo by the 51 seater, is it 52 seater?
Yeah, 51 seater. Tukianza ligi tumepata ka sponsor yenye inaweza tusaidia kuoperate hapa NSL.
Yeah. Yeah. Yes.
So ukiangalia hizo zote ni dalili ya Mungu kutupanga.
Yes. How do you think, how important is it for you kupatia hiyo basi by the way? Because NSL mna travel far and wide.
Hey, very important. Unajua kitu moja watu wajui, in terms of transport, NSL is most expensive league in Kenya.
Yes. I think more expensive than the Kenya Premier League.
A lot, by far.
Yes.
Because KPL unaenda Mombasa mara moja.
Yeah.
Si tunaenda mara mbili.
Imagine Migori to Mombasa. Yeah.
KPL all the teams, most of them ziko Nairobi.
Correct.
So team kama Nairobi United wanaweza kaa 2 months bila
Hawajatoka nje.
Hawajatoka.
kuenda away, wako tu hapa Nairobi wanacheza.
Yes. Yeah.
Lakini sisi every weekend tuko away.
Yes.
For the last I think 2 months tumekuja Nairobi every weekend.
Eh?
Yeah. Yeah?
Tumekuja every weekend. So mimi
Na mwezi kaa huko at your whole week. Yeah.
unaenda Kakamega, yani unaenda kila sehemu ya Kenya.
Yes.
Hakuna mahali yani NSL team haiko.
Yeah.
Unaenda Kirinyaga, unaenda Embu, unaenda Kakamega, unaenda Bungoma, unaenda Mombasa mara tatu.
Yes.
So ni league expensive.
It's tedious. It's tedious, yeah.
So ni ukipata gari ni
Makes the work easier. Makes the work easier for you guys.
inakupatia work easier for yeah, in fact tunaomba Mungu siku moja at least every NSL team
Yeah.
Yeah.
ikuwe na bus.
Yeah.
Yeah, at least saa hii tunashukuru Mungu kidogo sisi Mungu ametuonekania kidogo, it's not enough, but kuna teams hawana, they are working zero budget.
Yes. Yes. Yeah. There's always a place to start.
Na sisi tunaelewa tumekuwa for the last 10 years we are working no zero budget. Pesa tunatoa mfuko yetu, tunang'ang'ana.
Yes.
So at least ukipata kidogo utasikia nafuu.
Yeah.
Yeah.
Yeah. And what's your approximate budget kila season?
Yeah, NSL yani bila ukiangalia 80% teams hazilipi salary.
But hatujaweka hata mshahara.
So mob ni allowances na transport nini hizo, at least 6 to 7 million
Allowances. Per
Per season.
per season.
season.
Tuseme like per match day, tuseme uko outside Migori.
Nairobi, yeah.
Per match day mnapiga budget inakaaje?
Inategemea ni wapi,
Yes.
Kama leo tuseme, yeah.
but Nairobi ni 160, 170.
Per match day.
Ukienda Mombasa ni 250 and above.
Bare minimum.
Yes. So ni expensive, si rahisi.
Yeah, and it's a lot, it's a lot,
Yeah.
It's a lot.
it's a lot.
Na tumeona pia teams zinapeana walkover.
Na imagine haina sponsor.
Yeah.
Yeah. Ndio maana teams hupeana like you're saying.
Nimeona hata leo Vihiga United wamepeana walkover.
League haina sponsor leo. Yeah, Vihiga United wana struggle, Luanda Villa wana struggle,
Yeah.
Yeah.
so it's about time NSL wapate sponsor.
Basically means as well, Greg, the sponsorship from FKF hamsikiangi nyinyi.
Hakuna sponsorship yoyote.
Hakuna partnership, hakuna support.
Hakuna sponsorship, hakuna partnership.
Na bado mnalipa marefari?
No, for the last one year I think hatujalipa referees, federation inalipa.
Or FKF is taking care of that.
Do you
Yeah.
Okay.
feel that hiyo pia imetoa burden kwenyu?
Imetoa burden by the ilikuwa 10,000 every game, so whether uko home ama away
Yeah.
Wewe unatoa 10, opponent anatoa 10.
unatoa 10, the other team inatoa 10.
So
Oh.
Yeah.
how was that affecting matokeo za mechi?
Yeah, zina affect sometimes. Unajua kuna teams za cooperative, kuna teams za cooperative
Bahasha kubwa.
Yeah.
na kuna zile sasa ina struggle hata kulipa
Za kujitegemea.
Hiyo 10.
kiwanja nini ni noma.
Yeah.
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 So referees pia hiyo ndo deo wanategemea. So team iko na pesa kidogo
Mtaumia.
A bit.
wanaweza nunua lunch.
Wewe wanasema kununua lunch.
Yeah, nunua lunch.
Wanaweza pata a bit some favoritism in a match.
Yeah. Yes.
But speaking of which, by the way, tumekuwa tukiona
Sometimes pia ilikuwa ina affect, unapata team first half inaanza
Yeah.
yeah.
wajalipa hiyo fee,
Ref anakataa kurudi.
Eh.
game imesimama, so ina affect pia players psychologically because hauko sure kama unacheza hii game
Eh?
Ama itakuwa called off.
ama mtapatiana walkover, so ina affect.
Oh, walai.
Yeah, so at least every team iko sure at least ukienda game you will play without kusumbuana
Yeah.
Issues.
na referees.
Yeah.
Yeah.
Aziz, tumekuwa tukiona lately referees wenye wanafanya makosa in the Kenya Premier League
Yeah.
Wanakuwa demoted.
wanakuwa demoted ati waende NSL.
Yeah. Yes.
What's your view on that?
Ati wanapewa sijui matches tano nini nini.
Yeah.
What do you think about that?
I think ni kitu mzuri, but pia sisi kama NSL sasa ni disadvantage kwetu.
Yes.
Mbona utuletee watu wanaharibu mpira huko juu? Sisi sio trash.
Exactly.
So kama mtu ameshindwa kucheza KPL, wacha akae home apumzike.
Juu.
Yes.
Yeah, so hizi vitu amefanya vibaya si analeta NSL.
What will stop him?
Yeah, so I think ni yeah, I don't think kama ni good decision.
Na wewe kama unajua uko kwa ile committee ya NSL chairman.
Yeah.
Yes.
Hiyo ni issue mmewahi address?
Yeah, tumeaddress and I think FKF watachukua hatua. Yeah, but tunangoja tukutane na wao soon. Every quarter of tunakutana clubs na FKF. Okay, at least kudiscuss whatever going on in our league.
Yeah.
Yeah. Like the address here is what?
Yeah, so we will address. Yeah.
You collectively as chairman mnasema hamdai hiyo form ati mna relegate ati.
Yeah. Yes. Yeah, the good thing is sisi kama NSL tuko pamoja, tuna discuss vitu zetu, tuko na umoja ya kusukuma agenda yetu.
Yeah. Yeah.
Yeah, I think na hiyo ni kitu tunaona is not right.
Yeah.
Yeah.
Absolutely agree with that. Naona pia mnatengenezewa grao. Greg amekuwa hapa akiimba oh Migori sasa tutakuwa na stadium.
Yes.
International.
International stadium.
Yes.
Ana wax lyrical that kuna timu yake ya Migori yenye eventually wanaweza kuwa Kenya Premier League. How do you feel as a chair, as a lead?
I think for the last 4 years kama kuna mtu amelia sana hii kiwanja ni Greg.
Yeah. Eh?
Yeah.
Alikuwa anaona aibu akiona ile kiwanja tunacheza, anaona ni shamba tunacheza.
Yes.
Na I think imetu affect pia as a team because by the end of the day we want to play football, we want to nurture talent.
In a nice space. Yes.
So huwezi nurture talent kwa shamba
Yeah.
Inaitwanga nini ya driving school?
drives.
Nini hiyo?
So tunashukuru at least
Hapo.
Oh, hiyo grao.
national government na Rais William Ruto.
Yes. Yeah.
Yeah, I think tunaweza jivunia sahii kucheza mpira.
Yes.
Na pia Greg anaweza kuja acheze, a watch ball amekaa chini na anaona vijana wanacheza ball safi.
Vizuri. Yes.
Hopefully atakuja kuwatch Gor Mahia na Migori Youth wakicheza next year hiyo kiwanja.
Greg, imefika mahali tuseme hypothetically Migori wamepanda, wako Kenya Premier League, wako 1 on 1 versus AFC Leopards. Haya, una support nani?
Wow.
Migori Youth fixture match day 10.
Bana, ilikuwa ni interview pia mimi.
Eh?
Na, I'll be honest with you.
Yes.
Blood is thicker than wood. Kwetu ni wapi?
Migori.
Thank you. Nishamaliza hiyo kesi.
Haya, hiyo imeenda hivyo. Haya, thank you very much. Moving on. Niliona there's somewhere you met with Wrexham. Wrexham is a team that I think is it the League One now?
In England.
Championship.
In England.
Yeah. Yeah.
You met with the CEO, Michael Williamson.
Yes. Yes.
How was the conversation? What did you guys talk about? Of course, you namjua ulikuwa na borrow a leaf on how to run football clubs and all that stuff. Can you tell us, and maybe those people who don't know, how your conversation iliendelea?
I think ukiangalia historia ya Migori Youth, lengo sisi ni kunurture talent.
Yeah, first of all, how did you meet?
Ukiangalia
How did you meet? Tuanzie how you met.
tulikutana conference in US, Soccerex.
Oh, okay. Okay.
Amekuwa invited na si pia tumekuwa invited.
Okay.
Na si yeye peke yake, kuna watu wengi walikuwa pale.
Yes.
The head of youth football FC Bayern Munich alikuwa.
Oh.
We exchange contacts and we are in talks.
Yes.
So I think what tuliongea kubwa sana ni mambo ya youth football.
All right.
Vile at least ukiangalia Kenya tuko na talent, but the biggest problem we have, hatuja expose hiyo talent.
Yes.
Ukiangalia West Africans wako na players wengi sana Europe, na not only Europe but top leagues in the world.
Yes.
Yes.
And hiyo ndio kitu sisi tuna lack. Ukiangalia national team yetu, wale tunawaita professionals ni watu wanacheza ligi zingine haijulikani.
Yeah.
So discussion kubwa ilikuwa how we can expose our players at young age na vile tunaweza fanya partnership na teams kama hao.
Okay. All right.
I think hiyo wanacheza second. The only problem now is hatuwezi toa wachezaji from Kenya to hiyo team direct now because of FIFA ranking na
Yeah.
Yeah.
vitu kama hizo, but at least long term plan wanaweza. Nimeuliza mbona mchukui players hapa Kenya?
Yeah.
Direct.
Wako na players kutoka West Africa.
Wengi.
But sasa for long time tumejulikana na mbio, so wanadhani Kenyan football bado haijafika level.
Yeah.
Haijafika level.
Yeah.
Yeah, but we challenged them wakuje waone talent.
Yes.
Hopefully vitu zita change soon.
Yeah.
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 Talking about talent, kwa niaba ya msikizaji, maybe me I know, Migori Youth Talent Academy iko na tiers ngapi kufikia senior team?
Yeah, tuko na 4. Tuko na under 10, tuko na under 13, tuko na under 17. Tulikuwa under 20 but sahii tumetoa.
Sasa hii ni ukifika 17 either.
Tumesema ukifika 17 you are ready to compete.
Aha.
So hakuna haja tukuwe na under 20.
Yeah.
So tunataka hii senior team yetu ikuwe under 20.
Aha.
80% of the players wakuwe chini ya 20 years.
Under 20. Huu Cyphers Otieno ana miaka ngapi?
Akona 19 years.
Yeye ndio top scorer.
Yeah, ndio top scorer
Hakuna bao ngapi sasa hii?
Sikia nazoza.
NSL sahii, akona 7 for now.
7 goals. Hakuna mtu amemkujia sasa hii? Najua.
Kuna a lot of interest. Not only yeye, a lot of our players, but we are not ready to lose any player now because we are very clear we want to, tunataka tupande this year.
Let him go yet. Yeah. Yeah.
And talking about Cyphers, yeah, he's a good player, 7 goals in the Premiership.
So
Do you know Ben Stanley is a Migori Youth player?
Oh, Ben Stanley.
Eh.
Alitoka kwenu?
Hajatoka?
No, alitoka bado wako?
Eh. Ama mule.
Ako on loan Gor Mahia.
Ako on loan Gor Mahia.
So Migori Youth ndio inamwon.
Oh. Interesting. I didn't know that. I didn't know that.
Yeah.
Yeah.
That's very good.
Yeah.
Uh-huh.
Are you happy with this progress right now?
Yeah, I'm very happy. Tumekuwa naye hata saa hii tumewacha. I think kijana ametoka mbali sana. Na mimi nikiona
Yeah.
The growth. Alianza under 10.
The growth, eh? Under 9. I think tumechukua akiwa 9 years.
Under 9.
Migori Youth ndio imempeleka shule from primary hadi high school.
Yeah.
Oh.
I think story yake ni funny. In fact, amekuja kuona familia yake after high school.
Huh?
Yes. The only family alikuwa anajua ni Migori Youth.
Ni Migori Youth.
Yeah.
Yes.
That's interesting.
Yeah.
Sijaisikia player amekuwa loaned to a, I don't want to say a bigger team, but a bigger team in the Kenya Premier League akiwa nini?
Sa ulimpata wapi huyu kijana?
The familia yake, baba yake na mama walikuwa wanaishi Nairobi pamoja. So akawachana. So mama akakuja kuishi Migori.
Ndio.
And the good thing, wamekuja kuishi Migori Stadium. Unakumbuka kulikuwa na manyumba kitambo.
Yeah, manyumba pale. Yeah.
So na sisi tulikuwa tuna train Migori Stadium. So the only option ilikuwa kucheza hapa Migori Stadium.
Ndio.
Yes, na mpaka leo tuko pamoja. Yeah.
Na wapangaje, because hiyo loan ya Gor tuseme utake kuikatiza ama unataka kumuuza nje, what do you feel about him na hiyo progress yake, and of course hiyo limelight amepatia pia Maita na Kenya as a whole?
Yeah, sisi ndio yetu by the way sahii. Unajua for long time football ya Kenya imekuwa ya ku entertainment, ya kufurahisha.
Ndio.
Yeah.
But tunataka to change hii mentality. Tunataka football ikuwe business. And the only way we can make business in football
Yeah.
Yes.
ni kuuza wachezaji, because si ingine ya jezi na tickets.
Hizo ni za
Hatujafika level bado.
Haileti as much.
ile ya kuleta pesa.
Yes, yeah.
Yeah.
So sisi we are very clear. We want to sell players.
Yeah.
Na is our first product.
Yeah.
So as I think next year or January ataenda, atakuwa somewhere.
Yeah. Okay. Yeah.
Interesting.
Yeah.
I like that. I actually didn't know about Ben Stanley, to be honest. That's a very good one.
Yeah.
Then yeah, I think pia Greg, unajua sahi every KPL team kuna player Migori Youth.
Iko na player Migori Youth. Unajua pia striker wenyu Dennis Owalo. Toka huko.
Alikuwa, but hey, speaking of which,
The top scorer sahi wa KPL alikuwa Migori Youth last season.
alikuwa Migori.
Yes.
Paulo Odhiambo ako Ulinzi.
Paulo Odhiambo wa Ulinzi Stars.
Bro. Oi, that's quite interesting.
Tuko na Clifford Otieno Bandari. Ulinzi tuko na 7 players.
Yeah.
7 players.
Mkomboka, you guys are not joking around.
Yes.
I wanted to ask, ile story ya Greg, watu wakienda FIFA tournaments, FIFA sanctioned matches, Ben Stanley akienda kuchezea national team, ni Gor Mahia upata kitu ama ni Migori Youth?
Yeah. By I think rules and regulations zinafaa Migori Youth ndio ipate
Yeah.
Yeah.
because he's a Migori Youth player.
Oh, ile pesa ya FIFA. Yeah.
The parent company, ile pesa ya FIFA, yeah.
Yes, yeah.
Parent company ni Migori.
But unajua ni kitu mpya bado haijakuwa clear, but I think inafaa Migori Youth ndio ipate.
Yes. Yeah.
Yeah.
Okay.
Oh, yeah.
But the good thing is Gor wako na players wengi, so hata sisi tukichukua wataona uzito.
All right. Yeah.
Yeah.
Ni moja out of the many.
Anyway.
Very true, very true. All right, of course, we're speaking to Aziz Osman, who's the team lead for Migori Youth, who are currently the table toppers in the National Super League. They are very much on the verge of joining
Then the FKF Premier League.
FKF Premier League. Hopefully they shall be joining that. And of course, Greg will be absolutely excited about that. I want to play a song that is very dedicated to all the teams that are leading the tables right now. It's called Lonely at the Top.
Ah. Unakuangaje wewe?
Si ni table toppers. Sasa hii maneno najua uelewi. Acha si tuongee na Osman.
Zara.
Hey.
Lonely at the Top by Shake is dropping next. If you have any questions, if you want to hear more about Osman and Migori Youth, you can ask on 073.
Yeah.
A bit of a smashing. All right, so yeah, a bit competitive at the top, to be honest. So it's nice to see that competition happening in the National Super League. But pia kuna kuwa na allegations mingi sana the match fixing.
Yes.
I don't know, would you share with us your thoughts about that? Because you shall share with us your thoughts about referees wenye wanafanya makosa wanakuwa demoted ati to the National Super League.
Yes.
Ati ndio ende correct huko. What about the whole match fixing thing? Do you think it's something that affects the National Super League? Ama maoni yako inakaaje kuhusu hiyo?
It's a very serious thing.
Yes.
I think kwanza NSL iko juu sana. And I think ukiangalia hiyo competition iko NSL, FKF kama wataangalia vizuri mambo ya match fixing itaharibu league.
Yes.
Na mimi kitu I'm very disappointed, eh? One of the few people wenye wali support hii regime.
Yeah.
Kusema ukweli, we are not doing on fighting match fixing.
Much.
It is one year now and we don't see any effort ya kupigana na hiyo match fixing.
Yes. Yes.
Na ni kitu serious, inaweza haribu integrity the competition of the league.
Kabisa. Yes.
Na iko by the end of the day unapata every time tunakuwa approached, a few of us tuko na integrity, tumekataa.
Yeah.
So wengine, yes,
Have you ever encountered?
Ushaikuwa approached?
yeah, unakuwa approached, sijui tutakupatia $40,000 after hii game ukilose ama ikuwe hivi.
Ndio ufanye nini?
Yeah, so wangapi wanakubali?
I mean, it could be ukipewa $40,000, it's very easy to be compromised.
Wengi sana. Yeah. Yes. Yeah, so ni kitu itaharibu integrity of the league
Yeah.
Yeah.
na inafaa federation ichukue serious.
Yeah.
Yeah.
Sasa kama wewe ni club owner ama tuseme team lead na players wako?
Yes. Yes. One thing mimi nafurahia, 80% of my players are from Migori and they are young, and we always talk to them about
The integrity of the game.
integrity of the game and how match fixing can affect their careers.
Yes. Yes.
Yeah, so asijakuwa na experience, but obviously unajua hiyo 20% wengine sio watu tumegrow na wao,
Ndio.
Yeah.
so unaweza pata sometimes ina happen. Last season tumekuwa na wasiwasi kidogo, but nilikaza, sikukubali ifanyike kwetu.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Well, of course, it's a big scourge. It's affecting everybody,
Yeah.
Yes.
and we keep talking about it here with defensive howlers and goalkeepers wanafanya makosa mingi sana.
Yeah.
It's a bit diabolical.
Yeah. And Aziz, maybe what's your vision with this team, saizi? You know, the first one is of course qualifying for the FKF Premier League, but then ultimately unataka kuona hii team yako ikikuwa wapi?
Yeah, obviously ni kucheza top leagues, but zaidi ya hiyo mimi vision yangu ni kuexpose talents we have in Migori
The talent.
Yeah.
na kumake Migori Youth ikuwe business entity yenye inaweza jisustain for long time na pia inaweza saidia generations zinakuja.
Yes. Yeah.
Na the only way we can make it business for now, kupata sponsorship ni ngumu, na pia kuuza majezi na nini ni ngumu. So vision yetu ni kuuza wachezaji at least every year tukiuza wachezaji wawili in Europe, it will make sense.
Yeah. Yes. Yeah.
But at least the next 10 years tunataka Migori Youth ikuwe na primary school yenye watoto wanasoma, wale wanajiweza wanalipa na wale wajiwezi wanasoma free, na wanakuwa na nafasi ya kucheza ball na kusoma, na at least tukuwe na kiwanja yetu.
Yes. Yeah. Yeah.
Yeah, at least tukuwe na something yenye inaweza saidia community after 10 years.
Yeah.
Yeah, ukiangalia histories, kuna team zimekaa NSL for ama KPL for the last 30 years, but hawana kitu wanaweza jivunia, wanasema hii kitu ni yao.
Something. Yes.
Yeah. Hata hiyo team ya kina Greg,
Yeah. Finya, finya, finya. Hawana.
wamekuwa long time but hawana anything. Leo sponsor ikitoka hawana.
Yes.
So I think the only way we can go is at least ni kufanya team zetu zikuwe business
Yes.
Self-sustaining.
entity.
Yeah.
Absolutely.
I'm talking about that madem, what una plan gani? Because madem are so part na Migori iko na talent sana ya madem.
Juu ukipanda lazima pia ukuwe na timu ya mademu.
Yeah, for now tuna team tumepatana na wao, tunasaidiana, but sometimes lazima tukue realistic.
Okay. Inaitwaje?
Kama sasa the boys team we can't sustain,
Yes. Yeah.
kukuwa na women team ni ngumu. Yeah, so in future tukifanya vizuri financially, Yeah, tutakuwa na women team.
Yeah. And what are your thoughts about, yeah, Warembo FC?
But for now tuko na team inaitwa Warembo. Yes, yeah.
Yeah, okay.
Wanacheza Div 2.
Okay.
Tunasaidiana na wao.
Wanachezea wapi, Migori?
Yeah, Migori.
What are your thoughts on the CAF club licensing rules? Do you feel we need that? Na unaona ni kama pia labda tumelegeza mahali?
Yeah, ni kitu mzuri, itasaidia football ya Kenya. Tuki support.
Yes.
By the end of the day, ni kitu inafanya ligi yetu ama team zetu zikuwe professional.
Yeah.
But realistically inahitaji financial support.
Yeah.
So itafanya kazi kama kuna pesa. Because by the end of the day unaambiwa ukuwe na commercial manager.
Yeah.
Yeah.
Yes.
Sasa kama players ndio tuna struggle kulipa, utalipa other staff members.
Inakuwa ngumu.
Yeah.
Yeah, so realistically lazima do ikuje kwa football ya Kenya.
Exactly.
Yeah.
All right. Of course, we're talking to Aziz Osman. He's the team lead for Migori Youth, like we're talking about. They are the table toppers of the National Super League. They are on the verge, or they are aiming to get to the Kenya Premier League, which is still a long way to go, but they are doing well so far. We shall be talking to him a bit more. If you have any questions, talk to us on WhatsApp 0733 222 105. When you come back as we wind up, you want to hear his thoughts about being part of the committees in the FKF Federation that was released international. Expect nothing less but your unequivocal support.
What?
Unequivocal support for Migori Youth.
Yeah, inaitwanga the ultimate team that I will support.
Eh. Yeah. Yes. Without flinching.
Juu unajua Aziz atapiga kwa nini siku ile LJ atakuwa nini na nimwambie Leroy is my son, can you
Yeah, oh, yeah, cheza kama
FC nikipeleka siasa.
oh, yeah, ni ukweli, ni ukweli, ukweli.
Sasa uende mahali penye unajua uko sure, your interest will be protected.
Yes. Absolutely.
Unajua kitu Greg hataka kusema,
Clever move. Yes.
kuna madugu zake almost watatu na wote wamecheza Migori Youth.
Eh. Eh. Sema tu kinaga ubaga.
So Migori Youth ni kama yani ni maisha yake.
Yes.
Yes.
AFC ni timu ya community,
Eh.
Yeah.
but sasa haijakuwa involved kwa maisha yake kama Migori Youth.
As much. Yes.
Yeah, so hana option.
Yeah, yes, to support Migori Youth.
Hana option. Tukiingia Premier League lazima support Migori Youth.
Absolutely.
Lazima muingie. Unajua vile mu piga kelele.
Yeah. Itabidi wafike, bro.
La season ndio kidogo. Nini ilikuwa mbaya la season?
Financial. Tulikuwa tuna struggle financially. NSL bila pesa. Yeah.
Inakuanga ngori.
Kuna teams by the way ziko poa NSL sahi, but they are not doing good because of financial.
The finances.
Yeah.
Yeah.
Team kama Luanda Villa wako na team poa.
Yes.
For the last 3 games wameshinda away, wameshinda home.
Eh.
But sasa unapata wana lose games zingine because of hiyo wana struggle
The finances, yeah.
Yeah.
financially. Yeah.
Juu nakumbuka, I don't know is their chair ama ni nani ama ni coach alikuwa anasema they might abscond some matches juu of your
Yes. Vihiga United leo wamepatiana walkover na ni team poa sana. Ni team wakipata support wanaweza compete top level.
Vihiga by the way leo. Yeah. Yeah.
Yeah.
Because Vihiga leo walikuwa wanacheza na nani? Nairobi City Stars.
Yeah.
Walipatiana walkover.
Walipeana walkover na walikuwa nyumbani.
Walikuwa home.
Eh.
Yeah.
Eh, watucheze hadi home. That just shows how crazy the situation is.
Yeah, it's crazy.
All right. Before we go to the question, yeah, what you might pose to the next person. Tulikuwa tumeuliza kuhusu nini, Greg? The English Premier League supports.
Yeah, which team?
Ulitaja kuhusu timu yenye inakanga pale juu,
Mimi timu yangu ni Arsenal.
inakaa pale juu alafu na una hope Migori Youth hamtakuwa kama Arsenal.
But
Lakini hata mkikuwa kama Arsenal maliza namba 2 bado mtakuwa KPL, so itakuwa tu sawa. But your thoughts about Arsenal saa hizi? Walikuwa wamekaa pale juu, walikuwa wanakaa secure. All of a sudden in the last 4 fixtures wanakaa shaky.
Na sio finances.
Na, hapo tuko very sure it's not, there are no finances.
No, realistically,
2 points above Manchester City saa hizi.
yes.
What are your thoughts about the team so far? Do you think they can actually maintain that?
Realistically, unajua kitu moja watu hawaangalii, kuna ukiangalia Arsenal at least kuna growth.
Yes.
3 years ago Hatukuwa tunafanya vizuri vile at least sahii tunafanya.
Very true.
Arteta is a young coach. Amejaribu for the last 2 years, but sahii hana option because Arsenal imempatia enough time ya kufanya whatever you want to do to make team ikuwe better.
Yes. Yes. Correct.
So this year kama atafanya team ishinde any league, anything, anafaa kwenda nyumbani.
Atembeze kiatu.
Anafaa kwenda.
Kanyange kubwa kubwa.
Yes.
Na anything hapa si FA Cup ama Carabao Cup.
Premier League ama Champions League.
One of the two.
Yes.
Okay. Hiyo iko sawa.
Na Efe?
FA tunawachia Liverpool.
Exactly.
Pia mnataka kutudunisha sana.
Hapana, hapana, but hapo ndimo mko Greg.
Eh?
Hiyo ndio level yenye mko. Yeah.
Tulikuwa tumechukua break ya kushinda.
Lakini sasa mimi, by the way, kama kuna team nahurumia saa hii na sometimes hata na sympathize na wao, ule mtu ana support Man U saa hii, ai,
Is your back?
Kama leo producer wetu.
What?
hiyo team iko na shida.
Pole sana, wanaumia.
Na wahurumia siku hizi. Sikuwa napenda Man U, but siku hizi hata naombea Mungu saa zingine washinde.
Wapate ka kitu.
Juu niko na marafiki wengi wa Man U na feel wanaweza kuwa na shida kwa maisha yao.
But inaumizia marafiki yako.
Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Mark Yamita.
By the way, eish, hey, huo ni MP wangu.
Hiyo team inamfanya vibaya sana.
Ni patron bado?
Ndio patron.
Patron Migori Youth.
Inakuumizia patron.
Inaniumizia patron. Naweza poteza patron juu ya Man U.
Hey, big up Mark Nyamita. That's my area MP by the way.
Waendelee. Oh yeah.
Yeah.
Oh, I know one of his boys.
Yeah.
Alikuwa podcaster.
Yeah. Yeah.
Pale Sandwich. Yeah, so there's that. But before we let you go, Mr. Osman, we always have a segment where we ask the guest that we have to ask a question to the incoming guest for the next session.
Yes.
And he gets to answer a question posed by the previous guest.
Yes. Yes, yes.
Now, you nyinyi ni watu wa Migori. I will let you, Greg, take the honors of asking you the question that was posed by the previous guest and let him pose the question for you, the one that you can ask to the next guest, and you can always do that by
Yes.
Facing that camera.
Yeah.
ile ndio kamenji yako. Haya, Greg, twende kazi.
Now, Aziz, the last guest was here.
Yes.
He's also a man from your county, former Gor Mahia CEO, Raymond Oruo.
Yeah.
And he asked this question. What do you want you to be remembered for? What do you want to be remembered for?
Yeah, me, I want to be remembered at least to change lives of young players through football na to impact the community. And I think up to now najivunia kuna watu tumechange maisha yao, but tunataka at least wakuwe watu wengi.
Yeah.
Yeah, I think hopefully the next 10 years nikiangalia nyuma nataka kuona tumeimpact a lot of lives.
Kuna footprints.
Yeah.
Yes.
Very nice.
All right. Good stuff.
And yeah.
Yeah, nataka kusema tu one example for now. Kuna kijana moja tulimchukua Migori Youth akiwa 9 years. Through Migori Youth amesoma high school 4 years. Akimaliza high school alikuwa na option ya kwenda university US ama kwenda professional football.
Yeah.
Na tuliona because he's a young player bado ako na time ya kucheza mpira aende kwanza professional. Sasa hii tunaongea ako Dubai. He's playing top level in Dubai Al Nassr Football Club.
Hii jina yake utaki kusema jina yake.
Na amejenga jenga huko kwao sahii, na I think naweza sema amechange life ya familia yake na yake.
Yes.
Anaitwa Ele Owande. Yeah, hiyo alikuwa under 20 national team.
Under 20 national team, yeah.
Yeah, na sahii hopefully tunataka atoke huko Dubai aende Europe.
Okay.
Hopefully I think by January atakuwa Europe.
Atakuwa na make the big, big move.
Yeah, atakuwa big move.
Okay.
Yeah.
Success story right there.
Yeah, Elio Wande by the under 20 international.
Unamtambua?
Yeah.
All right.
Yeah, and now kila weekend, kila wiki tunakuanga na guest mwenye anakuja hapa vile umekuja hapa. And I know We always pose this question. Sasa wewe utamuuliza swali yenye pia yeye atakuja kujibu vile Raymond aliuliza. Facing that camera, please, you can ask anything.
Yeah. I think mimi the only thing I know ni football.
Yes.
Na ni Migori Youth. So I think swali nitauliza ni anaona Migori Youth ikiingia Premier League next season.
Yeah.
Woo.
Hiyo ndio swali yangu.
Or not.
Ooh.
Haya basi.
Hey.
Yeah.
Kama Migori Youth wataingia Kenya Premier League
Yeah.
Ama watasalia kwenye itonga ligi pana.
ligi pa
It's nationwide.
the National Super League.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Kama 25-26 season.
Yes.
No, it's 26-27 season as we went to AFCON.
26-27.
Kama Migori Youth will be in the Kenya Premier League.
Yes. Yes.
Absolutely.
Yeah.
Haya basi. That's a nice one. Thank you so much, Aziz Osman, for coming through. We wish you all the best, Migori Youth. We very much focus on the National Super League, so tutakuwa tunaangalia sasa Migori Youth wanaendelea aje kule.
Yes. Yes.
Kuna timu ingine pia tunaangalianga huko sana inaitwa So United.
Yes.
Tumekuwa with their team lead, amekuwa ameketi pale kwenye umeketi. So we keep tabs on those two teams particularly, but of course the whole NSL as well.
Yes.
Absolutely. This has been happening, of course, on the Extra Time Exclusive with Thank.